Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika sehemu yetu ya pili. Langu jina ni Frida Mwaka, mfasiri wa lugha ishara ni Meresha Owiti. Kwa kawaida rais aliyepo madarakani kulala katika nyumba ya mtu binafsi ni jambo nadra kutokea, ila kwa familia ya marehemu Francis Nyenze alasiri moja mwezi Juni mwaka 1998 familia hii ilipata fursa ya kumkaribisha rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi nyumbani kwao na hata akalala hapo. Ripota wetu Jeff Kirui alizuru nyumba alimolala mzee Moi na kututayarishia taarifa ifuatayo.
Kijiji cha Chondoni, nyumbani kwa aliyekuwa mbunge wa Kitui West marehemu Francis Nyenze, mkewe na pia mbunge wa sasa wa eneo hilo Edith Nyenze anatukaribisha.
How are you, Kirui?
Salama sana. Habari ya huku?
Mzuri sana.
Jumatano moja mwezi Juni mwaka 1998, Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi alikuwa mgeni wao wa heshima usiku huo.
Yes, in June 1998, this is where I spent the night
With his delegation.
with his delegation. But we want to make it a museum after this.
Taarifa kutoka kwa mumewe kwamba baba wa taifa atalala nyumbani kwake ilimtia kiwewe.
I could not believe at first. I wanted my husband to say it's not true, that is not coming. I was even praying that he cancels the visit. I don't think I was prepared enough. I even called my friends. The kitchen is there where the food was prepared. I called my friends to come and help me clean. We cleaned, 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 but still I felt it was not clean enough.
Rais Moi aliwasili nyumbani kwa Nyenze saa 10 alasiri pamoja na msafara wake, na chajio kilipofika akashiriki pamoja na familia ya Nyenze.
He took it inside the house. Yes, there was a table set here because this was meant to be the dining. The dining hall was here. Yes, this is where he took his dinner and also breakfast. And we took with him together with a few visitors who were there, were a few ministers who were around.
Lakini jikoni wapishi wa ikulu walichukua usukani.
There was boiled maize, there were ndumas in the morning. Everything was traditional. Even the ugali was wimbi, yeah, with managu. That is what he ate. And
That is also a meal that you shared.
Yeah, we shared as a family. We shared. That is a meal we shared with him. We actually sat with him and shared a meal.
Baada ya mlo, mzee Moi alipiga hatua chache kwa chumba cha malazi.
That time used to be our bedroom. So let me show you where the bedroom is, where Moi spent the night. Yes. Yes, this is a bedroom where Moi spent the night. Yes.
Same bed or now there were other arrangements.
They actually brought their own beds. It became state house. Everything which was used here, the beds, even the food, the everything they changed and brought their own bed, brought their own food. So this was not as the bed, but this was the bedroom.
Okay. Asubuhi ilipowadia, mzee Moi anaarifiwa kurauka macheo kwa kiamsha kinywa, na muda wa kuondoka ulipowadia, kama ilivyo ada, aliwacha alama kwa boma.
Yes, he planted a tree and a sandalwood, and the tree is just here, and now it has really grown. Yes.
So the tree, they came with it, or?
They came with it. They came with the tree. The tree. They chose it for themselves.
Mzee Moi pamoja na msafara wake walipiga kiguu na njia takriban kilomita 1 kuzuru shule ya wasichana ya Chondoni kule Edith Nyenze alikokuwa mwalimu mkuu.
I was the principal that time, and he gave us money and we constructed an administration block.
Na wasemavyo mgeni njoo mwenyeji apone, wenyeji walipata nafuu kutokana na ziara ya rais.
After that is when we got the tarmac from going towards Kitui. And also the whole of this place was actually, we had murram put on all the roads around here. Yes.
Ah, great.
And also Mutonguni, that time was not a division. We got Mutonguni division. Yes. Yeah.
Ah, nice.
And now Mutonguni now is a sub-county.
Nancy Musyoki alikuwa kiongozi wa kikundi cha kwaya katika kanisa la AIC Chondoni, kikundi ambacho kilimtumbuiza rais wakati wa ziara yake.
Miaka 20 baadaye, Nancy anakumbuka wimbo walioimba kumtumbuiza rais.
Tulikuwa tunaimba giza ikitokomea kutorejea tena, kila mtu mwamini mmetuka.
People got very excited. In fact, immediately left the homestead. People came, so many of them. They wanted to sit where Moi sat. They wanted to touch the seats where Moi was seated. They wanted to touch everything, even the food.
Kenya linapoomboleza kifo cha rais wa pili, bila shaka hoja inayoibuka ni unyenyekevu wake ambao kwa wengi haswa familia ya Nyenze imesalia mojawapo ya kumbukumbu kwake. Jeff Kirui, KTN News.
Na mtazamaji, kweli mgeni ni baraka. Ungefanyaje wewe pale ambapo rais anakutembelea alafu anakuambia